Siku hiyo watu washaingia peponi na wengine motoni, wamefurahika wa motoni na wamefurahika wa peponi na wamehuzunika wa motoni. Lakini kuna jambo litawahuzunisha zaidi watu wa motoni na kuna jambo litawafurahisha zaidi watu wa peponi. Sikieni hadithi iliyopokewa na Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala yuja'u bil-maut yawm al-qiyamah ka'annahu kabshun amlah fayuqafu bayna al-janna wan-nar fayuqalu ya ahla al-janna hal ta'rifuna hadha fayashra'ibuna wa yanzurun fayaquluna na'am hadha al-maut. Qala wa yuqalu ya ahla an-nar hal ta'rifuna hadha fayashra'ibuna wa yanzurun fayaquluna na'am hadha al-maut fayu'maru fayudhbah. Qala thumma yuqalu ya ahla al-janna khuludun fala maut wa ya ahla an-nar khuludun fala maut. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Kiyama ataletwa kondoo aliyokuwa na rangi nyeupe anayependeza, aekwe baina ya pepo na moto, iitwe na ipigwe mlio, waitwe watu, enyi watu wa peponi. Fayashraibuna wayandhurun, hapo wanainusha shingo zao na vichwa vyao wanatizama. Hal taarifuna hadha, munamjua huyu kondoo anayependeza mweupe ni nini? Fayakuluna naam. Siku hiyo watu wa peponi wanasema ndio twamjua huyo. Huyo ni nani? Huyo ni maut, twajua huyo ni maut. Wallahi, hii inatubainishia Allah ni mweza kiasi gani. Subhanallah, kila chenye uhai kitakufa. Hilo alishangazi, tushalizoea, lakini linalotushangaza zaidi, kumbe mpaka kifo pia Allah atakifanya kife. Mpaka kitu kinachoitwa kifo pia kitafishwa. Wakiangalia washaona ni mauti, wataitwa pia watu wa motoni, angalieni huyu ni nani? Watainusha shingo zao na vichwa vyao, wamwangalie, waseme huyo ni mauti. Hapo ndo wataamrishwa achinjwe yule kondoo ambao kwamba ni mauti. Na baada ya hapo wataambua, enyi watu wa peponi, munaishi milele, hakuna tena kufa. Utakufa vipi wakati kifo kishakufa? Vipi utakufa wakati kifo kimeshakufa? Hakuna tena kufa. Waambiwe tena watu wa motoni, milele mtaiketi humo, hakuna tena kufa. Watu wa peponi watazidi kuwa na furaha, kwa sababu siku zote ukiwa na neema na ukijua utakufa uiache neema, unakosa furaha ya kupumbazika na hiyo neema. Na siku zote ukiwa ndani ya adhabu ukajua ya kuwa mwisho wa kuisha utateswa, utakufa, ile adhabu inakuwa nyepesi, wajua nikifa nishamaliza mateso. Lakini pale unapojua ya kuwa waadhibiwa kwa njia yoyote utakaoadhibiwa, hakuna kufa, utabakia la yamutu fiha wala yahya, hakuna uhai wala hakuna kifo, uko baina ya hayo mawili. Watu wa peponi watafurahika. Anasema At-Tirmidhi katika riwaya yake, anasema fayazdadu ahlul jannati farahan ila farahihim wayazdadu ahli nnari huznan ila huznihim, watu wa peponi watazidi furaha zao kushinda ile furaha ya mwanzo, na watu wa motoni watazidi huzuni yao kushinda huzuni ya mwanzo. Tirmidhi anasema falau anna ahadan mata farahan lamata ahlul janna walau anna ahadan mata huznan lamata ahlun nar. Lau ingekuwa mtu kwa furaha nyingi yuweza kufa, basi watu wa peponi kwa furaha nyingi watakaokuwa nayo siku hiyo wangefariki. Na lau ingekuwa mtu huzuni nyingi yammaliza, basi watu wa motoni huzuni nyingi iliyowapata siku hiyo, lau ingekuwa hichi kifo akijauawa kwa huzuni nyingi waliokuwa nao, pia wao wangefariki. Kweli siku hiyo ni yaumil hasra, ni siku ya majuto.
Al-amru jiddun wa huwa ghairu mizahi fa'mal li nafsika salihan ya sahi. Jambo hili si la mizaa, ni serious. Itakuwa fanya bidii kutenda mema kwa kuiokoa nafsi yako, ewe sahibi yangu.